Oya, sijui wewe nani wewe, sijui mchungaji, sijui pastor, oya.
Ah, karibu mtumishi wa Bwana.
Hakuna cha karibu bwana. Napotezea.
Oye. Nyie fanya haraka nikimbieni nyie.
Oya basi chapo basi wewe.
Oye, mje ukimbia. Wewe Devota, uje ukimbie.
Afu tena hujavaa hata socks wewe dada vipi wewe?
Wewe uje ukimbie.
Oya mnakimbia basi chapu.
Devota uje ukimbie.
Chapu kwa haraka basi.
Devota uje ukimbie, tuongee na wewe.
Hapo kimbia nawaambia kimbia mnataka kama kimbia. Wafanye chapu basi.
Tuongee na wewe, uje ukimbie.
Sina kuja au nimwambia asije.
Kwa sababu wanaokimbia ni wajinga, wanataka wanaokimbia.
Kimbia.
Mimi naumwa.
Unauma nini? Wewe Devota, tuongee na wewe.
Si nimwambia naumwa au?
Piga magoti pale.
Mimi
Chapu napiga magoti
Piga
sipigi magoti.
hapo.
magoti pale.
Nimwambia sipigi magoti vipi?
Piga magoti hapo. Piga magoti hapo kwa goma.
Piga magoti hapo.
Piga magoti hapo.
Bora sawa, wabisha nini?
Mwambia sipigi magoti.
Piga magoti hapo wewe.
Piga makofi, piga magoti hapo.
Chapu kwa haraka.
Wewe vipi?
Piga begi kwanza, shika begi. Nitakuwasha, umesikia? Mbako. Piga magoti pale.
Unapiga magoti hapo.
Piga magoti hapo. Piga magoti.
Piga magoti hapo wewe.
Awacha makofi, umesikia? Piga magoti hapo chini. Piga magoti chini.
Okay, niachie nipige.
Piga magoti.
Piga magoti.
Piga magoti.
Ah, niachie mkono. Niachie mkono nipige.
Piga magoti.
Nitakuwasha na kofi, umesikia?
Nimekwambia niache nipige, napiga mwenyewe, niachie mkono.
Aya, piga magoti. Aya, piga magoti.
Ah, kwa unapiga magoti upigi.
Nyie nendeni. Nyie nendeni.
Nimewambia napiga.
Rudini na huyu hapa. Wewe piga magoti.
Niachie mkono nipige magoti au?
Aya, piga magoti.
Au tumpeleke kwa mwalimu.
Tunaongea naye, piga magoti hapa.
Utakavyoamua. Unipeka kwa mwalimu nipige magoti.
Aya, piga magoti.
Piga magoti chapu kwanza.
Tunaongea na yeye, piga magoti.
Sasa sema wenyewe pachafu, mimi sipigi magoti.
Ah, upige magoti. Cha kufanya hapa tupeleke kwa mwalimu.
Twende kwa mwalimu. Twende kwa mwalimu.
Usinishike hivi.
Ah, twende kwa mwalimu.
Twende kwa mwalimu chapu.
Form 2. Yaani yeye form 2 mna akili au vichaa nyie? Huku nyuma mmeacha nini huku?
Na hili jambo kila siku huwa tunaliongea na hamtaki kulitekeleza.
Monitor. Monitor. Yaani nitakuvugula vugula wewe. Nje huku umeacha nini huku? Naomba leo kabla ya saa 4 uwe mmefanya usafi haraka sana.
Na msipolitekeleza hilo jambo ambalo mwalimu analizungumza, nitahakikisha, nafikiri mnanifahamu vizuri.
Sawa? Nini nyie hapa?
Mwalimu mjinga kweli, yaani mchasho na kumwambia patakataa kufanya adhabu pale.
Na inaonyesha kabisa sio mara ya kwanza kufanya mambo kama hayo.
Alafu wewe una nini na kitu? Una nini wewe kinu wewe? Una nini wewe?
Mwalimu, hebu muache kitu kidogo.
Form 4 mzima nakuta ujinga ujinga wako nini? Eh?
Hebu nipe kwanza hiki kiboko mara moja.
Huyu bwana.
Hakuna cha bahati mbaya.
Wewe kweli acha ujinga wako unasikia?
Na mimi siwezi kumwacha hivi hivi kwa sababu haya mambo yanarudia mara nyingi.
Eh. Kama shule hutaki hebu mpige.
Bahati mbaya hakuna bahati mbaya ya kila siku mwanangu. Hakuna bahati mbaya ya kila siku.
Yaani sawa, huyu hamna cha kufanya chochote. Hapa ni kumpeleka tu ofisini kwa mkuu wa shule na kumfukuza shule.
Ndio.
Kwa sababu vikao vingi tumekaa, tumechoka naye huyu.
Na
Twende kule, acha ujinga.
ukiangalia hayo mavazi aliyoyavaa hayastahili kabisa kuwa mwanafunzi wa shule hii.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta so siri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha, elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha, pesa.
Leo tutaenda kujifunza kipengele kimojawapo katika Kiswahili kinaitwa fasihi. Awali ya yote tunatakiwa kuelewa nini maana ya fasihi. Sasa fasihi ni nini? Fasihi tunasema ni sanaa ambayo hutumia lugha ili kuweza kufikisha ujumbe kwa hadhira.
Sanga nakwambia hilo ishanipa mke mimi hili.
Msikilize huyu. Yaani huyu siku zote sifa tu.
Wewe
Mke.
Muulize.
Ndugu yangu, hebu mwambie mzee Liondola.
Tatizo lenu mnaongea sana. Cheza bao tuangalie mshindi ni nani.
Ah, yeye anaweka ushahidi. Mimi ndo nataka nimwambie hivi, amuulize tu mzee Hamisi, kwani mimi na yeye siongelesha.
Si zamu yako baba. Subiri kwa.
Haimaanishi kwamba mtoto wa kiume sio baraka kutoka kwa Mungu, lakini tunazungumza mambo mengi kwa sababu watoto wa kike mnatakiwa msome kwa bidii zaidi. Lakini nimeona mwenzenu hapo. Simama kwanza binti. Simama. Simama. Ukiangalia mienendo ya mwenzenu ni tofauti kabisa na wengine. Mimi nafundisha, yeye mara kamgusa yule, kamgusa huyu, mara wamenyang'anyana daftari. Hebu angalia. Hebu angalia. Hasia hapa yuko vizuri. Akiwa darasani unamuona ametulia. Hebu angalia hawa hapa yuko vizuri. Wewe Devota, unafanya nini mwanangu? Muda wote unacheza na mwenzio. Unageuka, mara unafanya hiki, matatizo tu ndani ya darasa. Huoni kwamba wewe ni jeuri? Na ujeuri wako umepitiliza. Wewe ni jeuri, jeuri, jeuri. Si unaona? Mimi naongea wewe mara upinde shingo, ugeuze, Unatafuna tafuna. Sifahamu unatafuna nini baada ya kusikiliza mimi. Devota. Devota, siwezi kukubali darasa zima likaharibikiwa kwa sababu ya wewe Devota. Sasa Devota, kama nilivyokuonya mara nyingi, lakini wewe siwezi kukuvumilia. Sasa leo utatoka nje na utasubiri hapo nje ili uende, tuende pamoja ofisini. Naomba toka, toka. Devota toka. Na wewe. Unisikilize. Sio wa kucheza na huyu mtu, kwa nini wenzio wacheze nao? Kaa chini. Acha hizo tabia za kijinga jinga. Hebu fikiria mafanikio yako. Si unanielewa mwanangu? Sikiliza vizuri, simama. Unaona ujiamini kwa sababu una michezo ya ajabu. Kaa chini. Sasa darasa mmenielewa? Ndio. Kama hawa wenzenu. Maana hawa wenzenu tabia wanazozionyesha ni za ajabu kabisa. Hatuwezi kufika.
Eti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo
Form 1. Naangalia kwanza spelling, yani wanakosea, si ndio mwanzo?
Sasa hii lazima tu unajua nini madam?
Wanakosea sana.
Hapo lazima grammar ifanye kazi hapo. Walimu wa English wafanye kazi kwenye grammar. Yaani grammar ukishaweza grammar tu basi. Yaani ukifika form 4 kama hivi anakuwa mteremko, lakini zaidi ya hapo tu.
Yaani hata
Sababu kwa shule ya msingi ulipotoka huko
hapa nukuu nahakikisha nasahisha neno kwa neno, bila hivyo yani watapata hichi hichi.
English huko shule ya msingi huko hawakazaniwi sana, ndio maana ukita huko unakuta lugha ni ngeni.
Sasa huwezi kunifanyia unalofanyia, ingia ndani. Ingia. Huwezi kunifanyia ulionifanyia.
Nini?
Yaani huwezekani mimi nafundisha unafanya mambo ya ajabu.
Huyu ameshakosea tena.
Haiwezekani.
Wewe hutaki shule eti?
Kaa chini, piga magoti. Unayofanya hayaeleweki.
We, sawa. Huyu bado tena kaka kutoka kijinga jinga.
Yale yale. Kwa sababu
Nakwambia hivi, wewe mtoto wewe, mtoto wewe. Shule wewe hutaki. Shule nini?
Huyu atupunguzie tu nafasi hapa.
Hautaki shule. Hutaki shule wewe. Shenzi.
na hakikisha mimi kwa hasira nilizonazo sitaki hata kumsikiliza.
Madam.
Naomba nyinyi
Madam.
Anatuletea nafasi.
mumsikilize, labda anaweza kaelewa.
Mimi sina hata muda naye kabisa.
Form 4 gani saa hizi wewe unakuwa tabia hii?
Mimi nimemuonya mara nyingi darasani.
Nasema hivi, mimi naamuru aende kwao, alete mzazi wake hapa, tukubaliane naye aende kwao. Saa hizi nakuamuru ondoka, nenda nyumbani kwao.
Haya mambo mara nyingi anayatenda akiwa darasani. Unazungumza naye, yeye anafanya vitu ambavyo vya ajabu ajabu ambavyo sisi katika taaluma yetu ya ualimu hawezi kutusaidia pia. Huyu hatufai kabisa katika shule yetu. Kwa hiyo ikiwezekana, mwalimu wewe kama ulivyoamua aondoke.
Homework yangu umeandika wewe? Umeandika jana? Umeandika? Ukiandika basi mimi nakufa. Wewe ukiandika mimi nakufa.
Umeandika kweli?
Ndio nimeandika.
Huyu akiandika huyu.
Au unadanganya?
Muulizeni kama anajua hata jina.
Unamjua mwalimu?
Mwalimu unamjua madam huyu? Madam unamjua?
Anaitwa Madam nani? Aya, Madam Agnes.
Tayari. Huyo mwanafunzi huyo.
Amjui. Amjui yani huyu.
Na ni mwalimu wa siku nyingi.
Mimi nasema hivi sawa, mimi sasa huyu hamna muda, tupoteze muda. Ondoka saa hizi nenda kwenu. Kamlete mzazi wako. Atuambie mzazi wako kwamba wewe kiburi anakuja mzazi wako au kutoka mwenyewe. Kama umeolewa huko kwenu, huku unakuja kutuonyesha video, basi video vyako vinaishia leo. Naomba sasa ondoka. Mwalimu, ondoka. Ondoka.
Na usichelewe. Hebu inuka, inuka, nenda, nenda.
Ondoka.
Nenda, nenda.
Ondoka. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Cheki mavazi yake.
Acha ujinga.
Mavazi ya ajabu ajabu unayaleta shule.
Tunakataa watu kama hao kumbe.
Unafikiri ni pango la walanguzi?
La. Yaani madam, kama mabinti wapo hivi saba, hii shule tunapata hasara.
Una nani kabisa.
Halo sasa. Vipi form 4 wanasemaje kule?
Form 4 wako vizuri, ila changamoto ni kama hizo za kinizamu za watu wachache wachache sana ambao kama hawa wanasumbua.
Ndio wasumbufu wachache kama hao. Hao mapungufu.
Lakini tukiweza kuwaondoa hawa hapa division 1 2 tutakuwa tumevishia mwisho. Lakini division 3 hatuna 4 sisi na 0 hatuzitaki.
Sasa huyu dawa yake ni moja, tukubaliane. Akija mzazi wake hapo tukubaliane kwa kabisa, tumwambie mkuu wa shule kwamba huyu bora arudi nyumbani kwao moja kwa moja.
Na mweke msimamo kabisa, msimkubalie.
Kwa sababu gani? Na sasa hivi kipindi cha usajili bado. Huyu atatuletea zipinzilo. Sababu hamna kitu anachojibu huyu. Ala jina la mwanadamu hamjui.
Eti kama ungejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri.
Tulia, tulia Devota. Devota, kwa nini unafanya hivyo?
Nilijiona mimi ndo mimi,
Unajua masomo na kunifikiria mimi viende sawa Devota.
mali zangu zilinihatarisha, pesa ilinita kiburi, leo inachimbia kaburi, nazika ngali najiona maskini wewe.
Unajua mimi yani kila nikiwa kwenye bao mioyo inanilipuka mwenzio na yani moyo unataka kuchomoka. Unajua mwenzio Devota pale mimi hata bao nimeshindwa kucheza ulivyopita kwenye bao pale. Kwa kutoka shule na masomo yote fikiria sawa. Na
Sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao.
Devota hii mimi nakupasi hapa. Sawa Devota. Chukua hii. Asante.
Tulia.
Sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu.
Asante.
Sikiliza.
Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu.
Utatumia tu shuleni. Wewe tumia tu shuleni, au vipi?
Hili ni pigo la jeuri,
Unajua ukipita kama vile anavyocheza bao pale, wewe unanielewa Devota.
mwenzenu kimenisha kiburi.
Ni hela hiyo.
Hili ni pigo
Sasa nikipita pale kwenu nikitoa tu kasigino hivi wewe unanielewa.
hili ni pigo la jeuri. Jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo.
Mke wangu, ngoja nikusaidie kuchambua mboga. Si unajua tunaowahi kurudi nyumbani sisi. Yunita,
Mimi mume wangu.
mke wangu, ninavyokupenda. Najiona mwenye bahati kupata mwanamke mweusi ambaye hajichubui.
Nitaanza. Mimi nataka kuwa mweupe.
Wewe thubutu. Usiharibu ile rangi yako original.
Ete.
Hapa nafikiri nikamwona yule mchungaji aliyekuwa ananitafuta yule.
Ni kweli amekutafuta mara nyingi sana.
Nina appointment naye.
Sawa.
Nawahi kurudi saa 12 narudi tena dakika 5 tu.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi.
Devota.
Pigo hili ni pigo la jeuri,
Devota. Wewe Devota.
pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha, pesa ilinipa kiburi, leo inachimbia kaburi, nazikungali nachona umaskini wewe. Sheria msumeno umekula upande wangu,
Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru.
Sasa Ndutu,
Naam.
haukujali pesa na wadhifa nao,
uniletee kesho asubuhi. Si unajua ndo ofisi.
Usijali.
Haya.
Kwa sababu naenda kumalizia hapa.
sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu.
Yaani hapa usifike kabla sababu naenda kumalizia tu.
Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu.
Haya.
Kazi njema.
Gaspar.
Pigo hili
Baadaye ndugu yangu.
Haya, mimi nataka nikate magogo mara moja hapa.
ni pigo la jeuri,
Haina shida.
Haya.
pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo. Laiti kama ningejua hoja badala ya
Umeingia saa ngapi?
Huja muda mrefu.
jambo kutokea, nayakumbuka
Mbona si kawaida yako kuchukua maji na kwenda kuoga?
Nilikuwa na haraka.
maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri
Nikaona utachelewa kuniandalia maji, nikajiandalia mwenyewe.
Sawa.
najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi,
Alafu usifanye haraka uniandalie nguo mara moja.
Sawa.
nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya Sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama,
Jirani.
Naona unaenda kuangalia nyanya.
Ah, baba.
Ehe.
Acha.
Ah, mimi niliwahi. Nimekuta wamedonoa.
Kwako pale? Ah, mimi jana nimepiga dawa. Hivi ndio nataka nishuke sasa nikaangalie.
Ah. Ah, sasa jana si unajua nilikuwa nimetingwa tingwa. Kwa hiyo sikuenda kuna nini kuchuma zile nyanya zilizoiva jana. Nimekuta wamedonoa kweli kweli.
Pole.
Asante bwana.
Naona ndio unarudi sasa.
Lakini na kwako pale nimechungulia kidogo. Kwa vizuri.
Kuko safi. Mambo mengine yanakwenda lakini. Naona umebeba na kuni baba.
Nataka nikapike mihogo. Haya.
Sasa baba, nani? Aha. Nitakuja nyumbani. Nitakuja nyumbani. Sawa eh? Baba, yani unashinda kubeba magogo unabeba msako mtapikia nini? Sasa unajua siku moja moja anapumzika. Haya bwana.
Haya.
Sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao, sikusikia lako, hatimaye
Devota, mimi ndio mzee Lihondola. Mimi ndio mmiliki wa mashamba yote unayoyaona huko. Kuanzia kule, unaona kule chini kule, yale mashamba yameanza kuota yale mahindi yako hivi.
Ndio nakuona.
Yote lile eneo la kwangu.
Ni eneo kubwa.
We. Ukisikia Lihondola hakuna mwingine zaidi ya mimi.
Nasoma katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 9. Enyi wanyama wote wa porini, njooni mle. Enyi wanyama wote wa porini, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa.
Alafu hivi vya kusoma soma hivi, mimi nakwambiaga kila siku vya kusoma soma hivi hivi hivi. Baada ya kusoma kuna maisha. Umeona?
Si ndio hayo ndo nawatafuta nikisoma.
Ukiachana navyo, mimi nimekwambia hivi. Kwa sababu unasoma ili uwe na hela, si ndio? Unasoma ili uajiriwe, uwe na maisha. Au vipi Devota?
Ni kweli?
Lakini unatangulia, yani
Tumesoma katika kitabu cha Isaya mstari wa 9. Anasema mbwa waliopo porini.
Watu wa Mungu, ni kweli sisi ni wakwenda jehanamu au sio wakwenda? Sisi ni tunakwenda, tunaelekea wapi? Katika uzima wa nini? Kwa Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani akamwaga damu yake na kwa ajili yetu sisi tupone.
unajua hizi za kupita pitaga hivi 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 unazunguka hivi za nini hizi za kusoma? Piga shortcut. Njoo kwangu mtoto, njoo kwangu, yani ule maisha.
Una matatizo ujue.
Oh. Kesi mimi siziogopi. Kesi zipo kwa ajili ya mwanaume kama mimi. Wakiniletea shida nauza zile ng'ombe kwanza 10 pa. Na kaweka ka kesi kanakuwa katikati. Wakileta shida nauza tena 10 na kamaliza. Umeona? Afu mtoto anakuwa na mimi tu hapa mjini. Tunakula maisha.
Alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama Faida ya leo kesho sikuitazama, nikajisahaulisha elimu mafuta mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha, pesa ilinipa kiburi, leo inachimbia kaburi, nazikungali nachona umaskini wewe. Sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao, sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu. Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo. Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mlionambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama, nikajisahaulisha elimu mafuta mapenzi.
Kwa mawazo. Nini unawaza nini?
Umefikaje kwanza?
Huwezi kujua nimefikaje. Unawaza nini? Unapumua pumua nini? Aya, sitaki uniambie, mimi nishajua.
Kalongolela.
Ina maana wewe unashindwa kufanya kazi zako za msingi, unakaa unamwaza yule mwanafunzi. Hivi shida yako nini? Muda wote unakaa unamwaza, huna kazi za kufanya? Wewe una mke?
Naye
Ana kasoro gani yule mke wako?
sijui nikwambie nini.
Huna la kuniambia zaidi ya tamaa tamaa zako. Yaani wewe umekaa unawaza, unashindwa kufanya kazi zako za msingi. Hivi hujui kama kuna watu kibao wamekuzunguka wanahitaji ushauri wako?
Kalongo, mimi na uwezo bwana.
Aha. Hivyo serikali unaifahamu eh?
Yule Devota nampenda.
Yaani wewe huoni hata aibu. Haya, kama unampenda Devota na mke wako je? Serikali haiangalii una uwezo au huna uwezo. Tutabaki na barakashia tu hiyo. Utaenda kule wajifanye ni mwamba tu.
Kalongolela hujui bwana. Huu ndo muda wangu wa kuzitumia fedha.
Yule ni mwanafunzi, mwache asome.
Sijali, mimi sijali Kalongolela.
Aha, ujali eh? Ila yatakayo kukuta utakuja uniambie. Mke wako pale hana kasoro ya aina yoyote ile. Lakini wewe tamaa zako tu. Si mtoto mdogo kabisa yule, wa kumzaa kabisa yule.
Nampenda.
Nampenda. Wewe kama ni mwanafunzi yule, wewe una mke wako wewe? Haya, yule shemeji ana kasoro gani?
Hana.
Hebu punguza matamaa yako hayo. Sasa sikiliza. Sitorudia tena. Na nikirudia, achana na huyo mwanamke, ndio ushauri wangu. Huyo mwanafunzi achana naye, ni tatizo kwako na ni hatari kubwa.
Mimi sijali Kalongolela bana.
Wewe hujui hata ni nani hapa katika hiki kijiji hujui?
Kalongolela.
Hebu toka bwana.
Ndio unaondoka?
Ndio naondoka.
Anyway. Kuna vitu Kalongolela anakuwa hajui. Mi ng'ombe zote hizi nazo tanatantisha. Mashamba nayo. Ng'ombe nazo. By the way. Hii kesi nashinda. Yani mtoto nakwambia. Hapa ndio furaha yangu imetulia sasa, mapigo ya moyo huku yanatulia. Nini? Unashtuka nini wewe uko?
Unakimbia nini? Utavunja miguu. Niendeleeni tu. Yaani wewe mtoto huna hata adabu. Si babako kabisa huyu. Endelea baba, mimi sijaona chochote.
Kalongolela wewe rafiki yangu bwana.
Ah, wewe endelea. Kwani kuna tatizo?
Wewe najua huwezi kufanya kitu. Jifanye hujaona.
Hivi wewe.
Jifanye kama hujaona Kalongolela.
Kwani baba na kweli baba sijaona. Cheki, hauni hata
Wewe rafiki yangu bwana.
Badilika wewe boya wewe. Wewe jitu zima unakaa vichakani utafikiri nyoka.
Jifanye hujaona bwana nakutoa.
Sasa kwa mfano unapita mke wako hapo unaweza unamwambia nini?
Wewe bwana wewe acha hayo bwana. Hayo mengine.
Sawa baba. Endelea, tunajifanya mzee wa msitu.
Wewe rafiki yangu bwana. Wewe rafiki yangu nakuja nyumbani nakumaliza. Wewe Devota. Njoo bana, huyu rafiki yangu wewe, za nini hizo? Ah? Devota, huyu rafiki yangu wewe namtoa.
Ya mjini siku hizi ni Little mama.
Hii ni yetu sasa. Little Right tunakuja kwa ajili yako wewe.
Devota. Samani.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Samani. Devota, nilikuwa na shida ya kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Ingia ndani uchukue kiti ukae.
Hapana, nina haraka kidogo.
Sawa. Devota, wewe ni mdogo wangu na ninakupenda sana, lakini njia unayopita sio sahihi.
Una maana gani kuongea hivyo?
Badilisha mwelekeo wako ili kitaka maisha yako yawe bora. Kakako anahangaika kwa ajili yako mchana kutwa, usiku kucha, mvua yake jua lake, anashinda shambani kwa ajili yako wewe, ili uje kuwa na maisha mazuri. Lakini kwenye vichaka kule unakoshinda na yule mtu sio kuzuri, na anakupeleka katika njia ambayo sio.
Kwamba kushinda shambani, kukaa shambani ndio chanzo cha kunyanyasa.
Kipi ambacho anakunyanyasa? Nini anachokunyanyasa zaidi ya kumfanya wewe yeye awe anaumiza kichwa kila siku, awe anaongea na wewe kila siku?
Yaani mimi siku zote nilijua una kiti mama. Maisha yangu yanakuhusu nini? Hivi utaacha nini kunifuatilia? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu?
Mimi sina haja ya kumwambia kakako, ila atakuja jishuhudie mwenyewe kwa macho yake kile unachokifanya.
Haijalishi. Ukitaka sasa hivi naenda kamwambie.
Sijui haya majibu unaonijibu mimi na kakako utamjibu hivyo hivyo. Hivi yule mtu wewe unamfahamu?
Hey, acha kunichanganya.
Aha, umekuwa eh? Sawa mama. Ila unachokitafuta utakipata.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Ndo narudi sasa.
Ndio kaka, kuna masomo nilikuwa namalizia kuandika.
Ina maana siku hizi mnasoma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eh? Unaona mazingira yalivyochafuka? Yaani unashindwa hata kufanya usafi nyumbani. Mimi nitoke shambani nifike hapa hakuna chakula, nifanye na kazi za nyumbani tena.
Samahani kaka, siku nyingine nitajitahidi kuwahi kurudi.
Au ndo ukitoka shuleni unapitia pitia kwa marafiki zako. Inatakiwa kutoka shuleni unapita moja kwa moja nyumbani. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya. Kabadilishe nguo, ubandike ugali.
Baba mchungaji,
Naam.
jana nimepata ujumbe wako kwamba mchungaji ulifika kwangu pale unanihitaji nifike.
Amina.
Nimepata wito wako,
Nashukuru kwa kuitika.
nimekimbia kweli kweli.
Amina.
Nimehisi naweza nikapishana na upako wa mchungaji.
Amina.
Ndio.
Karibu sana Bwana Lihondola.
Amina.
Nimekuita hapa Bwana Lihondola,
Naam.
nimepewa maono kwamba wewe unaweza kunisaidia kuongoza kondoo wa Bwana.
Mchungaji. Yaani mimi unajua mimi na mambo ya kanisani vitu viwili tofauti.
Najua Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndiye atakaye kufanya uweze kuwaongoza kondoo wa Bwana.
Mchungaji, mimi nahisi na roho ya kawaida, Roho Mtakatifu hayumo wa kanisani. Mimi hata Roho Mtakatifu hayumo kabisa.
Bwana Lihondola, wewe huwezi ukajua kama una Roho Mtakatifu au huna Roho Mtakatifu.
Mchungaji, mimi nahisi unanipotezea muda. Kwa nini nasema hivyo? Unajua nilipopata taarifa kwamba mchungaji anakuita, mimi nikajua pengine kuna, nikafikiri pengine labda unahitaji kiwanja hivi kwa sababu mimi na viwanja vingi.
Mzee Lihondola,
Alafu nikafikiri pengine labda tunataka tuzungumze biashara fulani hivi pengine. Lakini hayo unaoniambia mchungaji hayaendani na mimi.
tukirejea katika kitabu kitakatifu
Mchungaji. Hiyo usipoteze muda hiyo. Usipoteze muda hiyo mchungaji. Hiyo Biblia na mimi najua dukani nauzwa bei shilingi ngapi. Hiyo si mimi nanunua tu najisomea nyumbani.
Jesus.
Alafu mimi Roho Mtakatifu sina, mimi nina Roho Mtakafujo. Kwa hiyo usiniletee habari za Bible mimi. Mimi niletee habari za biashara mchungaji. Mashamba, viwanja niletee. Alafu mimi napoteza, nahisi unanipotezea muda wangu wa kwenda kunywa common kwa nani pale kwa nani jamaa wangu. Nimejiagizia wine kopo. Afu wewe kalongole la mpuzi wewe. Unajua wewe rafiki gani mnafiki wa namna hiyo? Wewe ndio wakwenda kumwambia mwanamke wangu kwamba unamshauri vitu vya kijinga kijinga tu. Afu mimi nilijua wewe bwana unajua siri ya mwanaume, tumeumbwa na koo. Mwanaume unakuwa na koo unatunza siri bwana. Unakwenda kumuita papa unamwambia maneno haya na haya. Au unamtamani?
Kwa hiyo umeamua nitukane sasa.
Sikutukani, nakwambia ukweli. Au unamtamani wewe yule mwanamke wakati sukari ya warembo ndio sisi. Na wewe rafiki yangu wa karibu ulikuwa sio kuongea upuuzi kama ule. Afu unamuita ndani, ulikuwa unataka kumbaka nini?
Yaani natamani nikunase kibao.
Ukitaka urafiki uishe na nikuondoe kwa mbinu za kiintaneti utaona. Utagundua.
Hivi haya mamvi umepewa ya nini haya?
Hizi fedha sio mvi. Ndio maana wewe una.
Ni fedha.
Hizi ni pesa.
Sio fedha pumbavu, hizo ni busara, lakini wewe huna busara. Jitu zima unamchukua mtoto mdogo unamleta huku polini unashinda naye.
Ujui. Hizi ni fedha bwana, ndio maana wewe una nyumba ya nyasi hivyo.
Aha. Kwa hiyo wewe pesa zako unataka tufanye kijiji kizima sasa tukuabudu.
Sio mniabudu bwana, mnatamani sukari na ninyi au? Unajua mimi sikujua bwana. Sikujua kabisa kabisa kwamba
Yaani huoni hata aibu kubwa zima, unamchukua mtoto mdogo unamleta huku unamshindisha kwenye machaka haya, baada ya kumuhimiza aende shule.
sio mtoto yule wewe.
Cheki akili zake ili.
Wewe sukari ya mtu yule wewe.
Shikaja mtu ile.
Mungu acha upuuzi. Ndio nakwambia upuuzi, na ukitaka urafiki uishe, wewe mshauri yule mambo ya kijinga kama hayo.
Potelea mbali na kwa taarifa yako, ukizingua
Uniharibia hapa kijijini.
tena nitakuharibia. Amini usiamini. Wewe tumbua mijicho utafikiri umekamatwa nani?
Sasa mimi nitakuondoa. Mimi nitakuondoa hapa kijijini.
Wewe.
Nitakuondoa nakwambia tena tena na urafiki utaisha.
Bora uishe.
Nitakuhamisha tena, nitakuhamisha kwa mbinu za internet.
Una ujanja.
Nakwambia tena, we cheka. Na ukiendelea mimi nakwambia, uendelee.
Kwenda zako wewe. Yaani wewe umepagawa mpaka umechanganyikiwa. Anakupa nini yule mtoto mdogo?
Sukari.
Kwenda huko sukari wewe, sukari matatizo wewe.
Nakwambia nitakuhamisha kwa njia za internet.
Una ujanja huo mpumbavu wewe.
Unazijua?
Nenda nizijue mimi za kazi gani.
Endelea.
Licha hujasoma hata kusoma, unataka na mtoto asisome.
Wewe endelea.
Puzi mkubwa wewe.
Oya sijui wewe nani wewe, sijui mchungaji, sijui pastor, oya.
Karibu mtumishi wa Bwana. Karibu.
Hakuna cha karibu bwana, unanipotezea muda. Alafu najua wewe ndio unayeniharibia mambo yangu hapa kijijini. Eh? Mambo yangu mimi hayaendi vizuri, wewe ndio unaniletea laana eh?
Kwani mimi nimefanyaje?
Unaniletea laana mimi hapa kijijini, unajua wewe mimi lazima nikupe makavu kwa sababu wewe mchungaji umetoka mjini unakuja kijijini unaharibu mambo ya watu. Unaniombea mimi mambo yanakuja laana kwa nini? Eh? Acha kuharibu mambo ya watu wewe.
Mke wangu. Karibu. Bwana asifiwe.
Amina. Vipi tena?
Si mkono nimeumia vibaya sana.
Sasa nashindwa kuelewa umefanyaje?
Nimedondoka hapo mke wangu. Si unakumbuka siku ile nimekuambia kwamba nimepewa maono kuhusu mzee Lihondoa kuongoza kondoo wa Bwana.
Ndio.
Bwana leo amekuja, mimi nikajua labda ameitika wito. Kumbe anasema sijui mimi nimemroga, mambo yake hayaendi sawa. Kwa hiyo kaniburuza sana, kaniburuza hapo, kawa naondoka. Kanitolea maneno mabaya sana.
Jamani. Lakini naamini kwamba unapokuwa kumtumikia Mungu kunakuwa na majaribu mengi.
Hii ni kazi ya Mungu. Amina mke wangu. Mke wangu mkono unauma huu.
Sasa wewe ulipigwaje kwanza?
Sasa mke wangu mtu mwenyewe anakuja kwa shari. We maji ya moto.
Unatakiwa ujitahidi, pole kwanza. Uvumilie.
Mpaka hapa. Hey,
Pole.
Asante.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi.
Karibu sana.
Asante, pole.
Asante. Namshukuru Mungu.
Yaani kwa kweli alichokifanya mume wako juu ya hiki sijakipenda tena, sijakifurahia kabisa, kwa sababu anaweza akaja akafanya tukio lingine kwa mtu mwingine na akaja akamsababishia matatizo ya kifo.
Amina.
Matokeo yake akaja kupelekwa polisi au akaishia jela. Sasa siwezi kufanya tukio kama hilo nikalipiza. Mimi nitamlilia Mungu wangu kwa hiki alichokifanya mume wako.
Amina mke wangu. Lakini naye sio yeye. Yule anahitaji maombi.
Sawa baba mchungaji, ila nilikuwa naomba mtusamehe kwa hili.
Ulishasamehe. Vipi na ulivyoshinda, umeshindaje?
Karibu sana. Namshukuru Mungu, maombi yanasaidia mke wangu.
Samahani, nilikuwa naomba niwaache kidogo.
Sawa, lakini ningependa tumuombe Mungu kwanza ili niweze kupa fursa ya kuondoka.
Amin. Amin.
Baba
Baba Angel, mbona umebadilika sana?
Maicho, nimebadilika nini?
Wewe kweli ndo kwenda kumpiga mchungaji kweli mpaka yani mkono umevunjika kweli?
Mke wangu, unaona nini humu?
Hamna kitu.
Nakuuliza tena, unaona nini humu?
Hakuna kitu.
Sasa huyo mchungaji unayemzungumza huyo ndio alosababisha mimi nimeuza ng'ombe zangu zote, na huyo mchungaji ndio alosababisha biashara zangu haziendi.
Yeye ni mchungaji asababishe mambo yako yasiende. Mbona kitu ambacho hakiwezekani?
Wewe unaongea pumbavu gani mama Angel? Huyo mchungaji mimi natamani afe. Sio kuniletea habari za kuvunjika mkono, ungeniletea habari za mchungaji amekufa.
Kweli hatari sasa. Kwa hiyo nataka kuniambia mchungaji ndo anafanya mambo hayo?
Ndio.
Sijapendezewa na wala sijafurahishwa. Wewe sio mtu wa kwenda kumpiga mchungaji.
Mama Angel, ina maana wewe tayari umejiunga na kanisa la mchungaji?
Hapana.
Na ina maana wewe tayari umeshajiunga na kanisa la mchungaji na kumsupport mchungaji.
Sio kwamba anamsupport. Kitendo cha kwenda kumpiga ndio hicho kinachoniumiza, tena mtu mzima yule. Bora angekuwa hata mtoto.
Nishakwambia na narudia tena. Huwezi kumlazimisha mtu kusali na akikataa uanze kumtolea dua mbaya. Yule ndo katoa dua mbaya kwa sababu analazimisha mimi kusali.
Lakini sawa. Mungu atakulipa.
Hivi wewe ni mke wangu kweli?
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa kujenga kuta inabudi.
Devota. Unajua siku zote nilikwambia nitakununulia simu nikitoka town.
Sikujua
Kwa hiyo ndio hiyo.
Nimeona nikujie na hii.
faida ya leo, kesho sikuitazama, nikajisahaulisha
Hii ina internet. Ila huku kwetu huku internet hakuna. Naona
Unajua unanifurahisha sana.
Kwa hiyo akaweka hapa hapa. Ila kaka yako ataiona au nitakuwa nakupa muda wa lunch.
Okay, sawa, naomba nikwambie.
Najua tu unataka. Najua tu unataka. Ulikuwa unanisumbua, unanatanata ile wanasema. Hapo sasa hizo umeanza kujileta mwenyewe. Mwenyewe. Unataka. Najua.
Twende utulie.
Ulikuwa unasumbua, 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 sasa hizi unataka mwenyewe. Umeanza kuniota. Au?
Hamna, sio hivyo bana.
Yaani
Kimasomo.
hapana. Yaani najisikia vibaya muda wote natapika. Yaani si chakula chochote kile zaidi ya hii yani.
Sema vizuri una?
Yaani nahisi kama nina mimba.
Devota, wewe ni msomi. Sasa msomi yote lazima awe anaenda na yale mahesabu, kalenda. Wewe unashindwa kutumia kalenda? Wewe si unajua mimi na mke.
Kwa hiyo kama mwanamke zetu tutafanyaje?
Kwanza huo utani, mimi nilikwambia wewe nachokupendea sifa mojawapo kwa sababu darasani unaongoza kwa mahesabu. Kwa hiyo nikajua wewe utatumia kalenda tarehe 24 na 20 ngapi ile.
Sasa ndio tayari imeshatokea, unadhani mimi nitafanyaje?
Si ungekwepesha, ungekwepesha.
Na nyumbani nimeshaondoka.
Kudadadadadeki. Wewe Devota, nilikuwa nakuona mtu wa akili alafu kumbe akili huna.
Si unaniambia unanipenda kuliko mke wako. Huo ndio upendo.
Wewe Devota, wewe unaweza kumfikia Black Beautiful wangu wewe? Unaweza wewe? Yule nchibonge bwana, Black Beautiful. Huwezi kumfikia wewe.
Kwa unadhani mimi mimba nitailea tena? Kaka akijua kabisa mimi na mimba.
Sitaki kusikiliza mimi huo upuuzi. Wewe hii mimba unajua mwenyewe, utajua wewe na kakaako. Kama hiyo mimba mnakulaga au mnaenda sijui unahisi mtapika, sijui utakavyofanya mwenyewe. Ila mimi hivyo sitaki kuvisikia, sitaki kusikia upuuzi wowote. Mimi kwako sikufuata hiyo bwana, habari za hizo. Mimi nilikuwa nakuamini, najua wewe unaongoza mahesabu shuleni.
Usije unanipenda kuliko hata mke wako. Na uniahidi utanitunza. Haya ndo matunzo yako.
Devota, mimi nataka kuambia sasa, umesha nivuruga, nimevurugwa. Sasa hii si njia hii. Hii. Wewe pita tu hapa ta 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 kwenu. Alafu mimi napotezaga watu kwa njia za internet. Ndakupoteza. Nakwambia ndakupoteza. Wewe anza saizi, anza njia hizi. Anza saizi, nenda. Nenda maana mimi nitakupoteza. Wewe vipi? Nenda njia hizi. Kama mimba wanakulaga, wanapikaga, nenda kapike kwenu. Nenda bana, nimekwambia nenda, mimi na usinifuate.
Shem, karibu.
Ah, asante shemeji yake.
Niambie Shem.
Safi shemu, habari?
Salama tu za nyumbani.
Ah, shemeji, nyumbani ni burudani tu.
Karibu Shem.
Asante sana.
Umetutembelea leo.
Ah, nimekuja kuwatembelea shemeji yangu. Kama unavyojua maswahiba.
Karibu sana Shem.
Aisee, vipi liswahiba langu lipo hapo?
Yupo nyuma huko.
Yupo kwa nyuma huko. Basi ngoja nimcheki.
Haya, karibu.
Asante shemeji. Si unajua mimi na swaiba bwana, lazima tubadilishane mawazo.
Karibu sana.
Basi ngoja nimcheki swaiba.
Haya.
Na okay. Swaiba. Woyo. Swaiba.
Baba.
Mimi hapa.
Leo kuna nini umeibuka na muda huu?
Leo niko na mambo hayo mawili.
Vipi mzima huko?
Safi.
Mbona leo una furaha sana kulikoni?
Swaiba, na mambo hayo. Ila leo nataka unisikilize. Swaiba, uwe unasikiliza. Hapa si hujapanda bado.
Sijui hata nikae wapi lakini hata haya mimi nakusikiliza.
Hata ukisimama tu Swaiba, kwa sababu hivi vitu ni
Viwili.
cha kwanza Swaiba, nataka unisikilize kwa umakini. Cha pili, we ni wangu bwana, marafiki wa damu wale wa kuibana. Uteleze tu.
Una mambo mengi. Unajua una mambo mengi wewe.
Ikibidi ukae Swaiba, kwa sababu kwanza nimepiga simu mjini kwa yule jamaa wangu anayekuja kuchukua mahindi.
Aha. Umemwagiza na mbolea?
Sasa hivi nimwambia aje na hela na gari.
Haya, shida ni
Rafiki yangu, Yule jamaa wangu wa mjini yule tunayefanya naye biashara za mazao, biashara imekubali. Kashatuma hela.
Kwa hiyo leo uko vizuri
Hata pa kuziweka hakuna, ziko nyumbani. Nikiweka humu sina njia ya kupita.
kama kawaida yako.
Lakini hii kitu bwana, ushauri wako muhimu.
Kitu gani?
Hii ya kwa jirani yako hapa. Bwana kwanza shemeji asijakana tusikie.
Mbona unaona?
Shemeji anasikia.
Nini unataka kuua?
Hapana.
Sasa haya.
Shemeji hatakiwi kusikia. Ila sikiliza mshauri wangu wa ndani. Bwana yule mtoto
Mtoto gani?
huyu jirani yako hapa. Yule si jirani yako hapa? Yule mtoto bwana, katika siku zote ninazokutana naye leo kaniletea habari ambazo kwangu mimi ni habari mbaya. Sikaniambia na mimi
Ana?
ana mimi, ila nimemchambua, nimemtukana. Unajua kumchambua? Nimemchambua, nimekataa ile kataa, wanasema kataa. Nimemchambua, nimemchambua, afu nikatupilia mbali huko. Lakini karoka ananidunda, nikaona lazima nifike kwa rafiki yangu unipe ushauri. Lakini unaponipa ushauri kumbuka na kale kafedha jamaa ametuma kama tunazimaje huu moto?
Leo hii ushauri wangu ndio umekuingia akilini.
Ya.
Sikia nikwambie kitu. Umemharibia masomo yake. Umeharibu ndoto zake. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukienda Zambia, unamfahamu makamu wa rais?
Si mwanamke
Mwanamke. Ukirudi Tanzania kwetu.
alafu naibu wa
Kwa hiyo ana nafasi kubwa. Na sio hapo tu. Sio kwenye nafasi hiyo tu nilokupa. Hiyo nimekupa nafasi za juu. Ni jinsi gani nataka nikukumbushe.
najua.
Nakuonea huruma. Nakuonea huruma rafiki yangu. Sehemu ambayo umekwenda kugusa ni moto kwako. Nilikuwa nakwambia kila siku, lakini nilikuwa naendelea story na story. Na kuniona kwamba mimi sina kitu, siwezi kushauri kwa sababu una pesa zako. Ndoto za yule mtoto umezifanya zififie. Umezikamata na umezitupia ndani ya moto. Leo hii unasema humtaki, anaishi vipi? Nani msaada wake? Ulivyokuwa unashinda naye kwenye mapori huko mchana kutwa, aende shuleni afanye nini? Sasa bata nilobonyeza, badala ya kijani umekwenda kubonyeza nyekundu, na ndio umefika ule muda ambao nilikwambia utatuachia baraka 20, alafu utakuwa kule, na ndio umefika wakati huo. Nikwambie tu kitu, serikali ya sasa hivi sio ya kuchezea kama unavyofikiria. Haijalishi wewe una pesa, sijui una ni maarufu, sijui una mifugo, haina hiyo. Umeshaharibu, na muda wako wa kuishi uraiani ni mchache sana, yaani umebakiza siku chache sana. Tena jipange, serikali sio nani, sio chombo cha kuchezea. Unaniangalia nini? Yaani ngoja kwanza, najua kaka yake hajui, na laiti angekuwa anajua asingefanya kitu kibaya. Wewe mtu gani usielewa?
Shem. Mbona unaondoka bila kuaga? Shem.
Umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao. Sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu.
Umefanya nini shemeji, mbona anaondoka kwa huzuni sana?
Huyo kamuuliza mambo yapi?
Maana amekuja kwa shangwe ana furaha zake. Nini, mbona anarudi ana huzuni sana?
Hivi unajua kudaiwa deni ni kuzuri?
Unamdai?
Ndio.
Mbona amekuja ana furaha sana, anavyoondoka ameondoka na hasira?
Na ndio maana nimemwambia nipe deni langu, ndio kaondoka na hasira.
Mimi sijakuelewa. Mbona sijasikia hata siku moja kwamba unamzungumzia kwamba unamdai shemeji?
Mambo mengine ni ya kiume, sio mpaka tuanze kuambia nyinyi wanawake.
Mambo ya kiume kwamba mnamalizana nyinyi wenyewe, mambo ya wake zenu hayawahusu, si ndio?
Yaani mama ukiingiza masuala ya wanaume na wanawake huwezi kuendelea. Hata kwa hiyo nataka ujue, unaanza kunipeleleza sasa.
Namdai shilingi ngapi? Sasa kwa nini sijui kwa sababu yani amekuja kaka tu ana yani yuko vizuri hapa ameondoka ana huzuni.
Tena kwa taarifa yake, hii dunia ataiona chungu. Yaani bado hivi tu sekunde zinazokuja mbele.
Kwa nini?
Bado hivi tu.
Lakini naomba nifahamishe kwanza shida ni nini? Mbona mimi siwaelewi?
Shida mama, sina mdai. Unataka shida gani tena?
Sasa ndio toke na ile hali ipo, umemuona jinsi alivyoondoka kweli wewe?
Mimi sijamuona.
Maana namuita namwambia shemeji, mbona hujaaga? Yaani kanuna hatari.
Yes, ndo anajiona ni mwamba wa kijiji.
Tena yamekuwa hayo mpaka mambo ya vijiji tena.
Pesa.
Mmeanza kutishiana.
Mimi sijamtishia.
Mume wangu, mambo ya ukorofi sipendi, usije ukaniacha peke yangu mimi kwenye jumba lako hili.
Ila kitachomtishia kuna kitu kinaitwa internet. Unaifahamu wewe?
Internet ndio kitu gani?
Acha. Acha. Serikali mama.
Serikali na internet.
Yaani hata uwe uko chakani yenye na iboto inakurudisha uraiani. Wewe mwache.
Haya, ngoja niwaache bwana, maana nyewe ni marafiki, nisiwaingilie sana.
Tena mama.
Niache kama alivyo, lakini alivyoondoka mpaka namuita shemeji, mbona uagi?
Tena yache. Achana naye, ameshachanganyikiwa pale alipo.
Ila sikuelewi mume wangu, itabidi tu nikuulize vizuri.
Pika pika mama huko tuje tule.
Hapo mume wangu, msije mkawa mna mambo yenu ya siri.
Ndugu yangu.
Usije ukaondoka ukaniacha kwenye jumba ili peke yangu.
Naenda wapi mama?
Sikuelewi maneno unayoongea wewe na shemeji.
Haya basi.
Itabidi nimtafute shemeji niongee naye kwa undani, usije ukawa unanificha mimi wewe. Hiki kijiji nitakuwa mgeni wa nani mimi ukiondoka wewe?
Hawezi kukwambia kitu chochote.
Haya.
Mbona hata mimi naye kuambia ukweli?
Eh? Haya.
Pesa ilinisa kiburi, leo inachimbia kaburi, nazikungali nachona umaskini mimi. Sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao. Sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu. Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi.
Naongea na wewe, una matatizo gani?
Pigo la jeuri, ni pigo la jeuri, jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo.
Haupaswi kulia. Laiti ungekuwa unafuata ushauri wangu tangu awali, haya yote asingekufika. Lakini usijali. Mimi nitahakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Na mpaka nijue mwisho wake ni nini. Umenielewa?
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno uloniambia,
Kwa sababu najua ulikuwa ni mtu wa ila nitahakikisha mambo yote mpaka nijue mwisho wako ni nini.
Kinachoniumiza mimi akili.
leo yamenikuta sosiri najutia.
Nawaza kile akijua kama mimi ni mjamzito.
Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabidi.
Sidhani kama atanielewa. Naipeleka wapi mimi mimba?
Tamaa mbaya, sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama, nikajisahaulisha, elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana
Nitaelea kwenye mazingira gani mimi? Nani atakayekuwa msaada wangu? Nani atakayenisaidia? Naomba unisamehe kakaangu.
Devota,
haviwezi.
wewe ni mdogo wangu.
Nishakusamehe. Nilijua tu yale ni mapito ambayo unayapitia na ilikuwa ni utoto tu ndio ambao unakusumbua. Ila mimi nishakusamehe tena kwa moyo wangu wote. Uwe na amani katika moyo wako.
Asante sana.
Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha, pesa ilinita kiburi, leo inachimbia kaburi, nazika ngali nachana umaskini wewe, sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa
Devota, naomba niwie radhi kwa hasira nilizokuwa nazo hapo mwanzo, lakini nimekuja na wazo jipya ambalo nahisi wewe utalipenda.
sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu. Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu.
Devota, tafadhali ninusuru mwenzio na harufu ninayoisikia ya jela. Tafadhali naomba unielewe. Kuna kitu ambacho Devota nataka nikuahidi. Nasikia harufu ya kwenda jela hii. Hebu ninusuru na hiyo Devota tafadhali, kwa sababu sina namna. Ukikubali kutoa hii mimba, Devota, nitakupatia 300,000 ili mradi hizi ndoto ninazoota ota za kuwaona manyampala zinanikosesha raha sana. Nikusaidie?
Sina shida na hela yako. Kaa nazo. Uhai wangu mimi na pesa zako ni muhimu sana, si ndio?
Hapana, ila heshima yangu tu. Chukua 300,000 itakusaidia kwa muda mfupi.
Kwa hali uliweza kuifikia. Yaani bwana nikamwambia kaka kajua kabisa mimi ni mjamzito.
Devota. Wewe Devota njoo wewe. Devota acha. Wewe.
Ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya, sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama, nikajisahaulisha elimu, mafuta, mapenzi, maji, kato kato, kuchangamana hatuwezi.
Tulia sasa. Njoo, njoo. Njoo, tulia. Nisikilize. Nisikilize sasa. Nisikilize. Unajua kama hivi. Unajua kama wewe ni kichaa.
Mali zangu zilinihataisha, pesa ilinita kiburi, leo inachimbia kaburi, nazika ngali nachana umaskini wewe, sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa
Twende kwenu ile kesi yetu. Inuka. Inuka kwa hiari yako.
sikusikia la mkuu, hatimaye imevunjika guu.
Inuka.
Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu.
Sasa twende kwenu. Kwenu mjini umeingia matatizo.
Hili ni pigo,
Inuka kwa hiari yako. Inuka.
pigo, hili pigo la jeuri, jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo.
Inuka kwa hiari yako. Mimi sina nia mbaya. Inuka. Inuka. Inuka twende. Inuka. Wewe. Nishakwambia inuka. Okay.
Jamani, msaada! Msaada jamani! Jamani msaada! We, msaada huku! Kaka naomba msaada. Fanya haraka. Fanya haraka.
Vipi kuna nini? Kitu gani kinaendelea hapo kwani?
Huyu mdada nimemkuta hapa hapa. Jamani, ani
Wewe dada.
wewe pole.
Wewe.
Kaka, saidia haraka haraka.
Basi tumbebe basi hapo.
Basi binti ya mzee.
Sasa binti ya mzee. Unajua, hebu ngoja. Taratibu, taratibu. Jamaa, taratibu, taratibu.
Niko nyuma ya nyumba yako hapa. Okay, sawa.
Mbona umetumiwa pesa na mzigo hujatuma?
Tomaso, naomba nijitetee.
Ujitetee nini?
Tomaso, nitauza ng'ombe, nitakulipa ndugu yangu, nitakupa.
Ninakupa siku chache, nahitaji mzigo wangu.
Ile karatasi ulitoa humu?
Hapana, lipo humo humo.
Basi lione.
Lipo humo humo, sijatoa. Hata nikushikie, uangalie vizuri.
Wapi mbona? Umeweka makorokoro yako naye mengi humu.
Sasa tutatunzia wapi?
Halo? Halo? Hapo kituo cha polisi. Ah, dalali. Ah, samahani nimekosea namba. Samahani.
Utafanyaje?
Lenyewe ilikuwa dogo dogo ile sio.
Tuangalie ili hapa. Itakuwa ndo hili hapa.
Ile. Halo. Kituo cha polisi hapo. Aha, sasa samahani kuna tukio limetokea hapa nani? Hapa Mpande tulikuwa tunaomba msaada wenu. Ndio. Hapa karibu na vilabuni kwa chini kidogo. Sawa, sawa.
Usije ukatukamata na sisi.
Sasa ukamate wewe kwani ndio utaki. Weka hiyo.
Hii mdogo wangu, ulikuwa unakosa nini kwangu? Eh? Sahau mama kabla hajafariki nini alisema? Unioni kakako unavyohangaika. Siamini ulichokifanya.
Nalala polini ili mradi tu mdogo wangu usome.
Shemeji, usiongee hivyo.
Yote hayo unashindwa kuyaona. Mdogo wangu, umesahau jinsi gani ninavyokupenda. Nashinda na njaa, nashinda bila kula kwa ajili yako. Nakupenda sana mdogo wangu. Lakini kwa nini umeshindwa kuulinda upendo wangu kwako? Ona sasa nimeshafeli.
Shemeji, usiongee maneno hayo. Ama mambo ya kawaida kwa mtoto wa kike hayo. Shemeji, bado haujafeli, maisha bado yanaendelea. Usiongee maneno makali hivyo.
Nafanya kazi ngumu ili mradi tu uweze kusoma mdogo wangu. Lakini matokeo yake umeenda kubeba mimba. Siamini kabisa mdogo wangu. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho?
Basi shemeji, ishatokea.
Mambo kama hayo.
Mimi na tu ni watu mambo yao na unajua sasa tunaposhirikina umezidi.
Yaani binti yangu mimi, mdogo wangu mimi anampa ujauzito.
Nini sasa? Hebu ngoja kwanza.
Ngoja, nataka niende mimi kwa Liondola. Hebu ngoja kwanza bwana, hebu ngoja.
Hebu ngoja kwanza bwana, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja.
Nipe shoka yangu.
Hebu achia kwanza.
Sasa wewe unaenda nataka nikoja.
Sasa unataka kwenda wapi
Nini?
Sikiliza.
sasa?
Hapo naenda kuongeza tatizo lingine.
Unataka kufanya nini? Naenda kukata kichwa cha Liondola, nataka nijue mimi ni nani.
Sasa hapo ndo umeharibu. Hapo ndo umeharibu. Hapo ndo umeharibu.
Sikilizeni, sikilizeni kwanza. Liondola hawezi kuniona mimi mjinga. Eti anampa ujauzito mdogo wangu hivi hivi.
Hapana, hapana. Sasa angalia, sikiliza. Hapo umeongeza tatizo lingine. Hapo takumi umeongeza tatizo lingine.
Kwa hiyo mimi mnaona naongeza tatizo, ila Liondola muone.
Wewe ni mwanaume.
Hamuoni Liondola? Mimi nataka niende nikarudi na kichwa cha Liondola huku.
Tunalijua hilo, hata serikali hilo jambo lipo wazi, hata serikali yenyewe inajua. Sawa. Kwa hiyo wewe jaribu kusikilizia kwamba sheria itafanyaje. Sheria lazima ichukue mkondo wake. Ukienda kufanya hilo unaenda kuongeza tatizo lingine. Hebu angalia kwanza hata mdogo wako ataishi vipi. Sikiliza. Wewe ni ndugu yetu, hata sisi tunalijua hilo hapo.
Rudi tu nyumbani bwana.
Tunajua linakuumiza. Lakini hebu angalia sheria ipo. Sheria ipo. Haitaangalia kwamba wewe unalipa kisasi. Umeona? Bali wewe mwenyewe utajikuta umeingia tena kwenye tatizo lingine.
Rudi tu nyumbani bwana. Kwa rudi tu nyumbani bwana. Ni mambo ya kawaida sana.
Wewe urudi nyumbani ukaendelea tu.
Tunajua inauma.
Sawa.
Narudi, turudi tu nyumbani.
Sheria ipo. Hadi sisi tumejisikia vibaya.
Nipe. Hii shoka hapana.
Nipe, mimi nataka niende bwana. Sasa nyinyi mnanizuiaje? Niacheni, nimesema niacheni.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo Gaspar. Unaharibu wewe. Ndugu yangu. Sikiliza, hata sisi tunakupenda. Utaingia tena matatizoni. Sasa nini unataka kukifanya wewe?
Wewe tuliza jazba bwana. Haya ni vitu vya kawaida yatakwisha.
Gaspar. Hebu njoo, njoo tulie, njoo basi narudi.
Angalia tatizo iliyopo kwanza kwa sasa hivi.
Narudi. Wewe sio, sikiliza. Kaa kwa. Hapana, tunakuomba.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha, elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri. Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha, pesa ilinija kiburi, leo inachimbia kaburi, nazika ngali nachona umaskini mimi. Sheria msumeno umekula upande wangu,
Sogea hapa. Kaa chini, ongea chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Tuzungumze, ndio kuzungumza huko.
Na hela.
Nakwambia mwache kwanza wewe. Wewe.
Afande, na hela tuzungumze.
Hiyo ni kesi ya tatu tena. Ni rushwa, ni kesi ya tatu tena nyingine.
Mimi nakwambia
Ndio.
Ngoja nimkumbushe kidogo.
Rafiki yangu nisaidie.
Nilikwambia kwamba serikali ina mkono mrefu. Na uliahidi kwamba utanipoteza mimi kwa internet. Sasa hiyo ndio internet ya serikali. Afande, mimi nafikiri tunapoteza muda. Shemeji, utatupatia ile baraka shida.
Afande nisaidie na mashamba.
Twende.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta so siri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi. Pigo hili ni pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, pigo hili ni pigo la jeuri.
Gaspar,
Nilijiona mimi ndo mimi, mali zangu zilinihataisha,
upaswi kuwaza namna hiyo.
Kalongoza,
pesa ilinikakiburi, leo inachimbia kaburi, maziko ngali na chama, umaskini wewe, sheria msumeno umekula upande wangu, haukujali pesa na wadhifa nao, sikusikia la mkuu, hatimaye nimevunjika guu.
unajua mimi najiuliza alafu nashindwa kupata majibu. Kwa sababu ulikuwa unayaona mambo anayofanya Devota. Na Lihondola ni rafiki yako kabisa, rafiki yako wa karibu. Ulikuwa unaona kila kitu anachokifanya. Sasa najiuliza kwa nini ulishindwa kuniambia mimi kaka yake na Devota? Umekaa kimya mpaka imefikia kila kitu kimeharibika.
Sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu.
Naomba unisamehe.
Pigo hili ni pigo la jeuri,
Lakini mimi nimeweza kuzungumza na Devota, nimekaa naye, kuzungumza naye, lakini majibu aliyokuwa amenipa kwa kweli alikuwa majibu
pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, pigo jeuri, ni pigo la jeuri, la jeuri.
Lihondola naye nimekaa naye sana sana, lakini tayari walikuwa wameshachanganyikiwa na mahusiano yao, kwa hiyo hawakuweza kunielewa kitu chochote.
Jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo.
Kalongoza, wewe unajua kwamba mimi ndo kaka yake na Devota. Ulikuwa unaogopa lawama gani? Ungeniambia mimi kama kaka yake ningejua la kufanya. Wewe unajua fika mimi jinsi gani nilivyokuwa nahangaika ili mradi tu Devota asome. Na lengo langu mimi nilikuwa nataka Devota lazima asome kwa sababu ya maisha yake ya baadaye.
Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo
Sasa kukaa kwako kimya umesababisha mpaka mimi nimefeli. Hawezi kusoma tena.
Hofu yangu tu nilikuwa naogopa lawama,
kutokea, Nayakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta so siri najutia.
Sababu laiti ningekuja kuongea yeye, kungetokea jambo, Devota angeniona kama mimi nimemkosea. Ndio Na ndio maana nilikuwa nakaa naye mimi nikajua labda anaweza kabadilika, lakini wakati nafikiria hivyo ndio ile ilinitokea.
Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi.
Lakini nilishachelewa kwa sababu lengo langu mimi nilikuwa nahangaika ili mradi tu Devota aweze kusoma.
Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama, nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato kuchangamana haviwezi.
Sasa ni mjamzito, hawezi kusoma tena. Mimi kwa vyovyote kwa sababu bado sijachelewa, kwa sababu ujauzito wake
Pigo hili ni pigo la jeuri,
hauonekani umebaki siku chache tu.
pigo mwenzenu kimenisha kiburi.
Anafanya mtihani wake mwaka jioni, form 4.
Hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri, hili ni pigo la jeuri, pigo la jeuri.
Baada ya hapo anaendelea na masomo. Kwa hiyo bado hakuna niamini mimi. Sawa jirani yangu, mimi nimekuelewa, ila naomba unisamehe sana.
Nilijiona mimi ndo mimi,
Sawa. Kama naomba kuja kurudi nyumbani.
mali zangu zilinihatarisha, pesa ilinita kiburi, leo inachimbia kaburi, nazikungali nachona umaskini wewe.
Ndio, leo nimeamua nitakuja. Haya. Haya.
Kwanza mzazi, nikupe pole sana, kwa sababu huyu mtoto sisi tulikuwa tumeshamuondoa hapa akakutafute na baadaye uje shule, lakini bahati mbaya miezi imepita 4. Kwa sheria za shule za Tanzania zinasema siku 90 ni tosha kwa mwanafunzi kufukuzwa shule, lakini mwanao hajaonekana hata kidogo, na wewe ukuwahi kufika, leo umefika, imekuwa too late, too late. Na mimi peke yangu siwezi kuamua, siwezi kuamua kabisa, kwa sababu hata ukimwangalia hali yake sikutegemea kama anaweza kaja tena na uniform namna hii. Uniform amekuja nazo, sijajua alitumia akili gani mpaka kuvaa tena uniform. Ilibidi aje na mavazi ya kawaida kama raia wengine. Tungesema mzazi. Na ndio maana kama nilivyosema, siwezi kuzungumza peke yangu. Siwezi. Siwezi. Wewe unapenda kusoma. Mzazi, sura yako inaonyesha kabisa unapenda kusoma. Inaonyesha wazi. Lakini mwanao mdogo wako haonyeshi.
Mwalimu, mimi nimekuelewa. Ila sasa mimi nimekaa muda mrefu bila kuja sababu nilikuwa sielewi matatizo yalipotokea. Mimi nilikuwa sielewi. Kwa hapa kuna rafiki yangu tu amenishauri kwamba nikikaa muda mrefu bila kuja kuripoti shuleni kuna matatizo yanaweza kunikuta.
Wewe huyu yupo ndio mgeni wako nimekuja kuita bwana. Eh? Ndio leo unakuja shuleni. Tangu kipindi kile. Kamlete mzazi naye leo mzazi wako. Kubwa, karibu sana.
Asante.
Ndio mwanao.
Ni mdogo wangu.
Yaani huyu ukisikia vurugu za hapa shule hii, nani asiyomjua huyu?
Ninachojua hapa anayetaka shule ni mzazi, lakini sio mtoto.
Huyu lolote kakangu. Huyu yani sisi tumepiga naye, tulimlea tangu form 1, form 2, form 3, form 4. Ngoja na hali ipi? Ehe.
Mwalimu, baada ya yule mdogo wangu kupata ujauzito nikaona nisikae kimya.
Ndio haya yatakukuta. Pole sana kaka. Pole sana.
Mwalimu, naomba mnisamehe kwa sababu matatizo yameshatokea, sina la kufanya. Nimeona nije niripoti.
Sawa. Sasa huyu muondoe shule, lakini tulishamtoa kabisa mapema. Hata maandiko yake kwamba atafanya mtihani hayupo. Tulimwambia kipindi kile nikampa adhabu nikamchapa. Kamlete mzazi tuzungumze naye ili tumuonye, akapotea moja kwa moja. Leo ndo anakuja katika hali kama hii. Nadhani haya shahidi. Huyu watu uko nayo. Leo anakuja leo. Sasa kwa hali kama hii shuleni hapa sisi hatulei wazazi wenzetu.
Hatimaye imevunjika guu, sikufunzwa na wazazi, unanifunza ulimwengu. Pigo hili pigo la jeuri, pigo mwenzenu kimenisha kiburi. Hili ni pigo la jeuri, oh, pigo la jeuri, hili ni pigo la Jeuri, jeuri haijengi, jeuri haina faida, jeuri hasara, jeuri na haribu malengo. Laiti kama ningejua hoja badala ya jambo kutokea, na yakumbuka maneno mloniambia, leo yamenikuta sosiri najutia. Muda nao ukienda mbele haurudi, nilishindwa kuziba nyufa, kujenga kuta inabudi. Tamaa mbaya sikujua mapema, nitazama faida ya leo, kesho sikuitazama. Nikajisahaulisha elimu mafuta, mapenzi maji, kato kato